Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tena tulivu kabisa. Tunakutana na Fety Media kwa ajili ya kupeana info tofauti tofauti ambazo tunakuwa tunasogezea kupitia hapa chaneli yako ya Fety Media na kutolea sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ambazo kwa upande wako inaweza kuwa ni ngumu kuzipata, lakini ukija Fety Media unakutana nazo na upya wake kabisa. Basi ndio kukumbusha tu kitu cha msingi cha kufanya ni wewe kuendelea kuwa na sisi, na kitu ambacho kitakuwezesha wewe kuwa na sisi ni kusubscribe and then turn on notification iweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuwa tunaziachia kutoka hapa Fety Media. Niko na mwenzangu leo na kuna habari kubwa kidogo ambayo imeshtua watu wengi sana kutokana na kile kitu ambacho kimeonekana kikiendelea juu ya mambo fulani fulani ya Diamond Platnumz, especially kuhusiana na ile festival yake ambayo inatarajiwa soon kuzinduliwa. Inatarajiwa soon kuzinduliwa, haijatambulishwa kwamba ni mkoa gani utakuwa wa kwanza kuzindua festival hiyo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo amezungumzwa mengi tu Diamond kuhusiana na show hiyo na mengi makubwa ambayo amewapromise mashabiki zake na mafans wa WCB, mengi makubwa sana. So let's go pamoja ili tupate kujua mengi zaidi kuhusiana na kile kitu ambacho tumekusogezea kwa siku ya leo kuhusiana na habari kubwa ambayo inamhusu msanii huyo pendwa kabisa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Safi, habari habari.
Salama kabisa, Mungu mwema.
Maisha yanasemaje huko street, na katika issue zetu za habari hapa na pale, unalipi?
Street kupo sawa, ila cha kuwashauri tu watazamaji wa Fety Media kusubscribe na pia kubonyeza alama kengele ama notification ili waweze kuwa watu wa kwanza zaidi kupata habari zetu tunapokuwa tunaziachia. Lakini pia wasisite kutufollow Instagram, pia tunapatikana kama Fety Media. Ya kitufollow utakuwa umetisha kinoma noma, manake hii ndio sehemu pekee ambayo unapata habari za burudani, za michezo, mikasa, yani kila kitu hapo kinapatikana, chochote ambacho kinahusiana na masuala ya habari ama maisha kwa ujumla hapa duniani. Yeah.
Bana, moja kwa moja, tukislow back kidogo tunakutana na habari ambayo alikuwa au taarifa ambayo alikuwa ameishia Diamond kwenye Insta story yake. Alizungumza mengi sana na kuachana na watu ambao wanamsifu, wanamfananisha na wasanii wake. Mwisho wa siku wasanii wao wanakuwa wanaishia kusubiri show za kwenye maredio. Tofauti na yeye ni mtu ambaye anapiga show all over the world, wanamtambua Diamond ni nani, CEO wa WCB ni nani, na kazi yake inatambulika na kila mtu. And I hope everybody anamjua Diamond, even if watoto wadogo wanamjua Diamond Platnumz. But all in all, habari kubwa ambayo imenikutanisha mimi na yeye hapa kwa ajili ya kuwashibisha wafuatiliaji wa Fety Media ni habari ambayo inahusiana na ujio wa festival yake. As you know, kulikuwa na festival ya Wasafi Festival, lakini kwa mwaka like imepita bila kufanyika na watu wengi sana walikuwa wamemisi hilo tamasha. Moja kwa moja katika tamasha hili, kwa upande wako unaona lina mchango gani kwa wasanii wetu hawa wa kizazi hiki cha Bongo Flava?
Lina mchango mkubwa. Tamasha kama tamasha unavyozungumzia ni sehemu ambayo pekee wasanii wanajumuika pamoja na mashabiki zao. Kuna wasanii wengine wanazidi kupata yani umaarufu. Kuna wale wadogo unajua wenyewe wanachukua wale chipukizi, kwa hiyo wanazidi kupata umaarufu, wanazidi kupata nini, heshima ama kuheshimiwa, yani mpaka ameenda Wasafi. Yeah, kwa hiyo kuna wasanii ambao nyimbo zao zimesikika lakini hazijafika sana. Kwa hiyo wanakuwa wanajiongezea mashabiki, especially pale anakuwa mtu kama Diamond. Na naona mwaka huu itakuwa babu kubwa kwa sababu umeona Magoma ameanza kuachia tu kionjo, ila challenge yake hiyo I say balaa sana. Yeah.
Lakini tunaona pia Diamond amekuwa ni mtu ambaye ni mkubwa of course, na majambo yake yanakuwa makubwa. Let's say, let's talk about matamasha yake ambayo aliyopita, ni matamasha ambayo alikuwa amefanya vizuri sana na yenye ushindani mkubwa sana, na aliingia katika chati za nini wanaita matamasha ulimwenguni makubwa. Kwa upande wako nadhani hii tamasha ambayo linafuata next litakuwa na utofauti gani? Kwa sababu Diamond ni mtu wa kila kitu, kila siku anakuwa anabadilika, anakuwa mpya, huwa hatabiriki atakuja kwa mlango wa nyuma au wa mbele. Kwa upande wako unadhani kutakuwa na ukubwa gani au tofauti gani juu ya tamasha hili zima? Kwanza kabisa tulikuwa tumeona anawapa first priority, anawapa priority wasanii ambao wako karibu na yeye. Nikisema wako karibu na yeye, kuna watu ambao wako karibu sana na Wasafi, ndio wanawapa kipaumbele. Wewe unadhani this another concept itakuwa imechanganya na wasanii wengine ambao watu hawajategemea kuwaona wakiperform katika jukwaa la WCB, au pengine kutakuwa na mwingine makubwa tu, sio wasanii hapa nje, bali na watu wengine wakubwa, famous people, artists from South Africa, from where and where?
Yeah, kwa sababu tamasha kama tamasha unavyozungumzia, yani Diamond kwanza ni mtu ambaye waga hakurupuki kwa upande wake. Yani mimi Diamond ndio kitu ambacho namsifia. Diamond waga anatoa hela nyingi sana kwa sababu anajua nikitoa hela nyingi sana nitaingiza hela nyingi sana. Maandalizi tu inakuwa Show babu kubwa. Yaani na imani itakuwa na surprise kibao, naona ujio wa ndege pale zitatambulishwa mpaka ndege pale. Yaani mambo mengi sana yatatokea. Kwa hiyo ambao watakuwepo wataenjoy sana, yani kiufupi ni tamasha kubwa sana.
Hapo hapo kuna watu wakaanza kuzungumza kwamba Diamond amekuwa ni mtu wa kuwateka sana wasanii wenzia wa hapa Tanzania wenye njaa njaa, ndo wanakuja wanaweka kwenye show au kwenye concert yake au chochote kile ambacho kinamhusu yeye. Kwa mfano swala la uzinduzi wa redio katika mikoa ambayo alikuwa amepita, tuliona Mbeya, Arusha, sehemu tofauti tofauti. Wanakuzungumzia kwamba kwa nini asijaribu kuwachukua na wasanii wengine wakubwa from West. As you know, West side pale kuna wasanii wakubwa ambao na ulimwenguni wanatambulika, kina Burna Boy, kina Davido, kina Rema, watu tofauti tofauti wanatambulika huko nchi za nje. Kwa nini asiwachukue wale akaja kuwa drop kwenye show yake hii ambayo anaita ni show ya maajabu, show kubwa ya Wasafi Festival?
Mbona Wizkid ashaimchukua kina Wizkid? Unapozungumzia Wizkid alafu kipindi hicho ndio namba 1 Afrika kwenye Wasafi Festival aliperform kama sikosei kwa 2019 ama 2018 hivi.
Alichukuliwa kwenye nini? Mwaka gani?
Wizkid alichukuliwa akaperform. Yani sometime tu unajua ni kusupport vya home, sometime ndio vile. Aliwachukua sio Wizkid tu, walikuwa wengi, sema wengine ni Masai ila kutoka Nigeria. Yeah.
Watu wanakuambia Diamond anataka kushindana, maana masuala matamasha yalikuwa yameanza Fiesta from Clouds Media. Kwa anasema kwamba anataka kuleta ushindani fulani, kuwataka kuamsha na wale wasilale, walete chachu ili muziki uzidi kukua. Kwa upande wako unaona mashindano ambayo anakuwa anafanya Diamond ni kweli analeta chachu ya maendeleo ya muziki wetu na kuingiza pesa kama vijana, au ndo kwa ajili tu ya kutaka kuwafanya watu wengine wasionekane, wazidi kudrop yawe juu?
Yeah, kama anafanya kwa ajili ya mashindano pia ni vizuri kwa sababu pia inawafanya hata wale, hata kama kuna time ambayo kufikiria wenyewe kufanya tamasha na wenyewe watafanya tamasha. Kwa hiyo ushindani ni mzuri, ushindani wa maendeleo, sio ushindani mwingine ambao tunaanza kuminyana tunashushana chini. Kwa hiyo kama ushindani wa maendeleo ni ushindani ni mzuri sana na anachokifanya ni kizuri sana kwa sababu pia Davido anapotoka kule na kuja huku perform au Wizkid, kuna wasanii pia atawajua au atabahatika kupiga nao collab, ushaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kinafanyika kwa Diamond na tunaweza kuona ni Diamond muziki ameupindua, yani ameufikisha mbali mpaka hapa muziki umekuwa wa hela, muziki umekuwa unafahamika huko. Yaani unakuta msanii mdogo kama Marioo, sio msanii mdogo ila kwa hajafikia ukubwa ule wa Diamond, lakini anafahamika mpaka wapi kwa Nigeria, ila kupitia na Diamond. Ni watu ambao wanakuwa karibu nao. Kwa hiyo ni vitu vizuri sana.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Okay, niendelee kushukuru kwa wewe ambao ulikuwa na sisi Fety Media toka tumeanza mpaka sasa tunaendelea tamati kabisa. Kukukumbusha tu uendelee kusubscribe na kutani on notifications kwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tunapokuachia. Usisahau kushare links kwa marafiki na mashikaji eneo yote ambayo ungewishi apate habari nzuri kabisa kutoka huku kwetu Fety Media. Sababu Fety Media siku zote tunadili na habari tofauti tofauti za michezo, burudani, tunapeana tips hapa na pale, tunashauriana vitu tofauti tofauti, education, we entertaining you, tunakupa elimu, tunapeana elimu. And don't forget to comment there kuhusiana na habari ambayo tumezungumzia leo kuhusiana na msanii huyu Diamond Platnumz kuleta mapinduzi makubwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Ulikuwa na sisi kutoka Fety Media, Fety Media, better for life.